Look at the soil. Look at the trees. There is money in it. Well, maybe if African
Mkutano wa kujadili changamoto za mfumo wa chakula barani Afrika, AGFA, unaendelea nchini Tanzania, ambao unakutanisha wadau wa masuala ya chakula kutoka mataifa mbalimbali barani Afrika, huku ajenda kuu ni kuwapa fursa wanawake na vijana namna kujinasua kutoka katika changamoto za uhaba wa chakula katika bara la Afrika lenye asilimia kubwa ya ardhi ya kufanya kilimo chenye tija. Katika mabanda ya wafanyabiashara wameonekana wafanyabiashara wengi ni wanawake wanaouza mazao ya chakula kutoka mataifa ya Afrika kuonesha bidhaa zao katika shehena wadau wa chakula waliohudhuria mkutano huo. Chilufya Chileshe, mkulima wa mazao ya nafaka kutoka Zambia, ambaye ni mshiriki wa mkutano huo.
The WHO recommendation is not being met in Africa.
Malengo ya shirika la kilimo hayajafikiwa barani Afrika, but asilimia 40 hayajafikiwa.
About 40% off target in as far as the recommendation for vegetables and bean consumption on the continent.
Hiyo kwetu ni changamoto, lakini ni fursa kwa upande wetu.
So that already is quite a big challenge, but also a very big opportunity when you think about farmers.
Wakulima wa kampuni yetu tumeliona hilo, ndio tunazalisha vyakula vyenye lishe kama aina ya nafaka.
So that is a gap that they can fill right now with a nutritious food that can also be very profitable.
Wakati huu bara la Afrika likiwa linatatua mwarobaini wa kupunguza uhaba wa chakula unaosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi, vita vya Urusi na Ukraine, huku teknolojia ikitajwa kuwa sehemu ya vikwazo vya mafanikio ya chakula na kilimo kwa ujumla. Khadija Jabir na Emmanuel Kimaro ni miongoni mwa vijana wa Kitanzania wanaoamini katika maendeleo ya mfumo wa kidijitali katika sekta muhimu za kujiimarisha kiuchumi kutoka sekta za kilimo na kibiashara.
Na fursa hizo ni kama fursa za uwekezaji, fursa za masoko, lakini tutapata fursa kama Watanzania kujifunza kutoka kwa wengine ambao wanafanya shughuli za kilimo biashara huko kwenye mataifa mengine, lakini pia wao wataifahamu vizuri sekta ya kilimo Tanzania.
In Africa, most of the SMEs were actually not tech savvy in one way or another, so they were actually using paper work to keep track of their financial, and that is cumbersome.
Wafanyabiashara wengi wa bara la Afrika wanatumia karatasi kuhifadhi kumbukumbu za kifedha. Kwangu mimi nashauri wafanyabiashara waikubali teknolojia kwa sababu hurahisisha mambo, na washauri wafanyabiashara huu ni muda sahihi kufanya hivyo.
So what I would have advised most of these small business owners, they actually need to adapt to the technology, because the technology is everything. The technology is going fast.
Sekta ya chakula ni miongoni mwa sekta nyeti katika bara la Afrika ambalo limekuwa na rasilimali kubwa ya nguvu kazi za vijana, ingawa haijatumika ipasavyo ili kuinua chumi za mataifa ya Afrika kupitia biashara na chakula. Mkutano wa AGFA unatajwa pia kuzingatia vijana na wanawake katika kusaidia maendeleo ya chakula barani Afrika.